Ya serikali tatu. Bila shaka kule, kwa sababu kule bara wamezoea kuvaa joho kubwa ile, kwao kuvua ilikuwa tabu, kwa sababu hao members walikuwa mle ndani, lakini sio peke yao, wako wananchi nje wamesema, wamesikilizwa, na hiyo ndio inanifurahisha mimi nilipoona kusikia kwenda kwenye tume hiyo ya katiba mara kwanza, mimi nilitoka nje, nilivunjika moyo sana. Nilifikiri tume hii ndio itatuandikia katiba hii. Maswali niloulizwa ya ajabu ajabu yalikuwa hailingani na katiba, hailingani na matatizo yetu. Mnaulizwa, kwani wewe babako alikuja kwa jahazi au ngarawa? Kwa hivyo kazi yao waliofanya, kazi nzuri imefanya, ndio maana tunaijadili. Lakini kitu tunasema sisi hapa kwamba bado mfumo huu una matatizo, na sisi tunajua kwamba nyie wengi mmepigania sana kupata mambo tunataka sisi, lakini mwisho wake hamkutaka kugawana tume, na mimi nakubaliana na hiyo. Consensus ni muhimu kumaintain, lakini si lazima kwamba sisi tusiongee habari hiyo. Sasa sisi haki yetu kudai usawa, au na mimi sisemi kila wakati lazima upate sawa 50 kwa 50. Tupate sauti, uwezo wa kujihifadhi. Kama hatuna hiyo, basi haina maana kuwa na katiba ya pili au mfumo tofauti, kwa sababu tutakuwa tunarudia kule kule tu basi. Hiyo ni moja. Ya pili, swala liloleta ya Article 143, kweli unavyosema wewe kwamba unahitaji kusoma, na ndio maana sisi sio wanasheria, tunajaribu kusoma hivi kuunganisha. Lakini kwa nini Article 120 iwekwa hapa, Article 143 iko kule, halafu kuna huku kitu kingine inasema vingine kule? Labda kuna muundo wa katiba inatakiwa ifanywe vile. Lakini mimi mwenye wiki iliyopita nilikuwa Dar es Salaam kuongea mambo haya, na mimi nikataja pale kwamba kupitisha sheria ya kawaida inapita kwa simple majority. Basi memba mmoja sitomtaja jina wa tume anasema, sio kweli, hiyo two-thirds majority. Sasa nikamwambia basi hii 143 inasema sheria inapitishwa kwa simple majority, maana yake nini? Huyo mwenyewe alohusika miaka miwili sasa kuandika katiba hiyo bado haijui. Sisi tukikosa turuhusiwe. Ya mwisho ile ni pendekezo lilokuwa ya Bi Fatma kwamba kweli tunahitaji kuunganishwa hawa wabunge na wawakilishi wote. Wakati nzuri ilokuwa ni wakati huu unafanyiwa sevi masomo ya wawakilishi, na kusema kweli kwa hapa Zanzibar chombo iliyokuwa inawakilisha Wazanzibari wengi kwa pamoja ni Baraza la Wawakilishi. Wao ndio ilikuwa nafasi nzuri ya kuwaleta wale nani wabunge, kwa sababu wabunge ni sehemu tu ya bunge kule, wakilishi ni wote, na sisi tulikuwa wachache tulioteuliwa ni wachache. Tungeita pamoja, tungepata masomo pamoja, tungepata hiyo msimamo moja. Mimi nisingependelea kusema kwamba tuende kwa tume kufanya kazi ile, kwa sababu tuongeapo tume sasa hivi wamepigwa sana, wametukanwa sana. Wakianza kufanya kazi ile wataambia hao wanachochea sasa. Kwa hivyo bora nafikiri tutashawishi Baraza la Wawakilishi, wao ndo kazi yao. Sisi tungeweza kushiriki kwenye hiyo semina ya siku mbili, tungefaidi sana. Lakini kwa nini matangazo ya hawa watu imewachiwa mpaka jana? Iliahidiwa toka Jumanne, Jumatano, na tumefanya jana na tushakosa hiyo chance, na time ni fupi. Nakubaliana. Asante jamani.
Nafikiri tumefikia pahali ambapo mdahalo wetu unaelekea kufikia ukingoni. Niwashukuru sana watu wa mada. Tuanzie na mzee wetu Mzee Moyo ambaye tulikuwa naye asubuhi, na Profesa Sharifu na ndugu Saleh, wote walitoa mada nzito na tumeona mjadala ulivyokuwa unaonesha umuhimu katika hii awamu ambayo tunaelekea Bunge la Katiba. Kuna bado mambo ya msingi ambayo yanahitaji mjadala na watu kuzingatia sana, lakini ninategemea kutokana na michango iliyotoka hapa tutaona umuhimu wa watu kuweza kukaa pamoja, angalau wale ambao wote wamepata fursa ya kuwa wabunge, basi ili tuweze kufanikiwa. Tumeanza kufanikiwa pamoja na tofauti zote zilizoonekana hapa katika mada, lakini sote tunaamini kwamba Tumefika pahali ambapo tunataka tuongeze nguvu kidogo tuweze kufikia pale ambapo tunataka tukiwa kama Wazanzibari. Lakini hatutoweza kufika huko kama hatutokuwa na umoja, hatutokubaliana katika mambo ya msingi, hatutofika huko. Kwa hivyo mimi nilikuwa na shauri kwa Baraza la Katiba, kama kuna fursa yoyote itakayotokea ya kuwakutanisha au kufanya mikutano kama hii, kuna mmoja tayari umetangazwa kesho na ndugu zetu wa Zilfu hapa, tunaomba kadri inavyowezekana tuje tusikilize. Tumeambiwa kutakuwa na wajumbe wa tume wote wataweza kutoa baadhi ya ufafanuzi katika baadhi ya mambo ya msingi. Tunaomba tuje. Kwa baada ya maelezo hayo, nafikiri muda umeshakimbia. Niwashukuru wote kwa kuja kuweza kuacha shughuli zenu na kuja kushirikiana nasi katika mjadala huu. Niwatakie safari njema kurudi majumbani, na inshallah kwa uwezo wa Allah tutakutana tena mara nyingine. Asanteni sana.